Niseme mambo mawili. Tuko kwenye operation maalum ya chama inaitwa Katiba Mpya Free Tundu Lissu. Sawa sawa, Katiba Mpya Free Tundu Lissu. Na nitajitahidi kusema kwa ufupi sana, lakini kwa huu moto niliouona hapa lazima nifanye mkutano hapa Chimala. Tutafute muda wa jioni tuje hapa tuzungumze na wananchi hapa Chimala. Nyie watu wa ukanda huu na watu wa Mbarali, nyie ni watu wachapakazi kweli. Nilikuwa Ubaruku jana, nimejionea kazi watu wanayofanya, nimejionea bidii ya vijana wetu. Na kwa kawaida utajiri kwenye nchi unazalishwa na wananchi kwa kufanya kazi, na serikali inakuwepo kuwawezesha wananchi hao wawe matajiri, kwa maana ya kwamba inawasogezea teknolojia, inawarahisishia upatikanaji wa masoko, inawarahisishia upatikanaji wa mbegu bora, inawarahisishia upatikanaji wa vifaa vya kufanyia kazi na mambo kama hayo. Lakini kwa serikali ya CCM ambayo imetawala nchi hii kwa miaka 65 imeshindwa kabisa namna ya kusababisha vijana wetu waondokane kwenye umaskini. Kwa tumeendelea kulima kilimo cha kizamani, tumeendelea kutumia miundombinu mibovu. Hata unapolipa mazao yako kuyatoa shambani kuyafikisha kule kunakotakiwa, bado mabarabara yetu ni mabovu. Nimepita kwenye barabara ya kwenda Ubaruku, huwezi kuamini kwamba eneo ambalo linatoka matani na matani ya maelfu ya mpunga na mchele unaolisha nchi hii, unaoleta fedha za kigeni, hawana hata barabara.
Jenda Kapunga
Bado Kapunga sio? Hakuna hata lami.
Hakupitiki.
Sasa Naomba niwaambie mambo mawili.
Makorongo mashimo.
Mambo yote mnayopitia, matatizo yote mlionayo hayana utofauti na matatizo walionayo wananchi wengine wote kwa nchi nzima. Ukienda kule Tarime kwetu tunakotoka, kuna mgodi mkubwa kuliko yote Afrika hii, mgodi wenye dhahabu nyingi, lakini rasilimali alizotuwekea Mwenyezi Mungu ili zitunufaishe sisi, akaamua yeye kwa mapenzi yake aziweke Tanzania. Hakuziweka Canada, hakuziweka Australia, hakuziweka Uingereza, hakuziweka China. Mwenyezi Mungu aliziweka hapa, na wao wa China akawapa kitu kingine. Mwenyezi Mungu akatupa Tanzanite ambayo haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Mwenyezi Mungu akatupa mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Mwenyezi Mungu hakuwa mjinga. Mwenyezi Mungu akatuwekea ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani, Ziwa Victoria. Mwenyezi Mungu akatuwekea ziwa lenye kina kirefu kwenda chini kuliko yote Afrika, la pili duniani, akaliweka Tanzania. Hakuwa mjinga. Mwenyezi Mungu akatupa gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Hakuwa mjinga. Mwenyezi Mungu akatuwekea mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima, mbuga ya Selous na Serengeti na Ngorongoro ambayo iko kwenye maajabu saba ya dunia. Kwanza dunia inaiita human cradle. Sema human cradle, kwamba binadamu wa kwanza alitokea Ngorongoro, ndio chimbuko la binadamu, akaiweka hapa. Mwenyezi Mungu akatupa bahari, akawanyima Kongo, akawanyima Zambia. Ndiyo maana hapo kila siku watu wa Chimala mnaona maroli yanatoka Zambia yamebeba mzigo yanakwenda kupitisha kwenye bahari yetu, wanatulipa fedha. Na mzigo ukitoka huko wakinunua China, ukiwa unaenda kule wanatulipa fedha. Ili mtu aendeshe gari Zambia, inapita kwenye maji ya Tanganyika ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Maji hayaishi leo wala kesho, Yapo pale, ni pesa inaingia na kwa pesa inaingia. Mwenyezi Mungu ametuwekea upendeleo huu kwa sababu nchi hii ni nchi teule. Lakini nchi teule watu wake wanateseka katikati ya utajiri. Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga anakuwa na kiu. Tanzania katikati ya utajiri wajinga wamekuwa maskini. Tunataka mtupe nchi hii tuibadilishe, muishi maisha mazuri. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Inawezekanaje kwenye nchi ambayo inatoa madini ya nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza betri za simu mnazoishikilia hapa, yanatoka Tanzania pale Kabanga, Kagera. Madini yanayotumika kutengeneza injini za ndege. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao milioni 65. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, nikisema ardhi ni pamoja na vyote vilivyomo, ni pamoja na mbuga za wanyama, ni pamoja na misitu, ni pamoja na madini, ni pamoja na chuma, ni pamoja na maji. Kama tuna ardhi, kama tuna watu, nini kinakosekana? Siasa safi na uongozi bora. Na tumekosa siasa safi kwa sababu ya katiba mbovu tulionayo, katiba ambayo Samia amejiteua mwenyewe, amejitangaza kuwa rais, ameua watu na kujiweka madarakani kinyume cha utaratibu. Hao wanaoitwa wabunge, hamjawachagueni, uongo kweli? Hao wanaoitwa madiwani hamjawachagueni, uongo kweli? Hao wanaoitwa wenyeviti wa vijiji hamjawachagueni, uongo kweli? Hao wenyeviti wa vitongoji hamjawachagueni, uongo kweli? Ndio maana watu wa Chimala mnafanya kazi kwa bidii, lakini badala ya serikali kuwasaidia mtajirike inawanyonya. Nimesoma sheria ya fedha, nitazungumza zaidi nikiwa Mbeya mjini. Sheria ya fedha anayoitunga Samia inakwenda kufilisi nchi hii, lakini kwa bunge hili takataka, kila kitu kinacholetwa na Samia kinapita. Tulipokuwa bungeni, mimi nilikuwa napiga winga ya kulia. Lissu alikuwa mshambuliaji, Mnyika alikuwa beki, Lema alikuwa kiungo. Kila bunge lilikuwa la moto. Uongo kweli? Hii sheria tungeichana chana. Wewe mwananchi unalima mazao, mbolea hawakupi, maji hawakuletei, hakuna wanachokusaidia. Ukishavuna tu wanataka ushuru. Uongo kweli? Na wakati huu tena wanaenda kuongeza kwenye sheria ya fedha kwamba TRA itakuwa inatembea kwenye mashamba yenu, mkiuza tu mpunga TRA inawadai 1% ya kile mlichokiuza, tofauti na ushuru wa serikali wa halmashauri. Sasa huu ni unyonyaji, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Nisikilizeni, kama unavuna ng'ombe, kama unalima ng'ombe mzee, unafuga ng'ombe, unaweza kukamua maziwa ng'ombe ambaye humlishi mzee? Si mpaka umlishe ndio ukamue. Sasa serikali hii ya kinyonyaji ya Samia, serikali ya mauaji iliyoua watu tarehe 29 kwa kutuma polisi wetu ambao nao wamepigika, wana maisha mabaya, na wote waliowafungua risasi kupiga Mtanzania ambaye hana kosa, ambaye alikuwa anadai haki ya kuchagua na kuchaguliwa, waraniwe. Sema waraniwe, wasiwe na amani. Sema wasiwe na amani, vizazi vyao vilaniwe, vizazi vyao visiwe na amani. Kwa hiyo askari yoyote uliyepiga mtu risasi na kuua, wewe na uzao wako mmelaniwa. Sawa sawa, Mbarali. Sasa Tunahitaji serikali madarakani ambayo itakuwa kwa ajili ya watu, ambayo itakuwa kwa ajili ya Ukisoma katiba ibara ya 8 inasema serikali itatokana na watu.
watu.
Serikali itatokana na watu.
Na watu.
Madaraka na mamlaka yote ya nchi yatatoka kwa nani?
Kwa watu.
Kwa watu. Na lengo kuu la uwepo wa serikali, sema lengo kuu.
Lengo kuu la uwepo wa serikali
la uwepo wa serikali ni ustawi wa watu. Hiyo ni katiba. Ustawi maana yake ni nini? Ulale kwenye nyumba nzuri, utibiwe pazuri, uendeshe gari, mtoto wako asome vizuri. Inakuwaje watu wetu miaka 60 wanaishi kwenye nyumba ambazo hazina hadhi ya watu wenye nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi? Inakuwaje? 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 Nchi hii, nchi tajiri kama hii, kijana mke wako akipata mimba na wewe unapata mimba ya kichwa mawazo. Miezi 9 mke wako ana mimba ya tumbo na wewe una mimba ya kichwa. Uongo kweli? Unawaza sijui atajifungua salama, sijui atanifia. Uongo kweli? Na huna wa kukutetea. Tunahitaji serikali itakayowajibika kwako. Hili bunge sio la kwenu, haliwezi kuwasemeheni. Kwa hiyo tunahitaji katiba ili tubadilishe hali hii. Tunahitaji kiongozi wetu aliyechaguliwa na Mungu mwenyewe, Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye alipigwa risasi 38, 16 zikaingia mwilini mwake na Mungu akamponya. Huyu mtu ameteuliwa na Mungu kuja kubadilisha nchi. Tunamhitaji awe huru. Uongo kweli? Tunamhitaji awe huru, atupeleke kwenye nchi ya asali na maziwa. Na sisi wasaidizi wake tutamsaidia kwa kila jambo afikie malengo ya kupeleka nchi tunapohitaji. Sana mkaelewa. Shilingi 1000 yako uliochanga ina maana gani kwetu? Biblia inasema moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake ilipo. Unapochangia Chadema, maana yake moyo wako uko Chadema.
Mzee Saidi yuko?
Ninawapenda sana na washukuru. Hatuna cha ziada cha kusema. Mwenyezi Mungu awabariki.
Mwambie aje tumkabidhi mzigo.
Tuwe imara, tutaibadilisha nchi hii. Haki ya Mungu tutaibadilisha na wote tutanufaika. Nchi hii sio ya Samia na familia yake tu, ni ya kwetu sote. Asanteni sana, mbaki na amani. Haya.